Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi wa mfungo tisia, Jumadi Thania, na siku kidogo zinazofuatia mbele, na bidhabti tarehe 20 katika baadhi au katika riwaya ambazo ni mashuhuri, ndiyo siku aliyozaliwa binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu Zahra alayha salam. Ni muhimu wakati huu tunaoishi wa karne ya 21, ambapo mapambano yako katika nyanja nyingi sana. Mapambano ya kielimu baina ya umma wa Kiislamu na wengine, mapambano ya kiuchumi, mapambano ya kisiasa, mapambano ya kimaadili na kiustaarabu na kiutamaduni. Yaani tuko katika zita kila pande. Kwa kiasi leo mfuatilizi wa hali ya Uislamu ulimwenguni lau atakabiliwa na hili suala, ni zipi changamoto zinazowakabili Waislamu, ni ngumu kujibu kwa jawabu moja. Kanena la ni elimu mathalan, ama ukanena ni kisiasa mathalan, ama ukanena ni kiuchumi. Huwezi kuyafupisha mapambano haya katika ibara moja. Naam, twaweza kupata katika mambo yote yanayotajwa, kuna yanayotangulia, kuna na yanayochelewa, kuna na yenye kipawa mbele, kuna na ambayo ni ya kimsingi, kuna na ambayo ni matando. Lakini changamoto ni nyingi. Moja katika changamoto inaukabili ulimwengu wa Kiislamu kwa vijana na hata kwa watu wazima, na kusikitisha leo, kwa mara nyingi mambo haya hupatikana kwa vijana, leo mpaka watu wazima, ni changamoto ya kielelezo, hususa katika ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu ambao umefupishwa kama kikombe cha chai, kama wanavyonena. Imekuwa kila mtu ayaona ya mwendani wake hapo kwa hapo. Leo yanayofanyika Asia wayaona hapa, yanayofanyika Amerika wayaona hapa, na wayaona mubashara. Simandia wenye kunena, si masala ya kilalo. Taathiri ya utandawazi imeweza kuwatengenezea jamii zetu zielelezo bandia, sawa katika mambo madogo madogo kama mikato yenyewe, mitindo ya mavazi, mitindo ya chakula. Leo imekuwa ndani ya majumba Maina ya zakula ya kiasili ya kitamaduni za watu, la utawasimamisha vijana wale hawayui. Na hii ni moja katika masala waliosema utandawazi wa kitamaduni. Na moja katika maana ya utandawazi wa kitamaduni ni kuwatengeneza watu duniani wote wawe watafuata utamaduni mmoja wa watu fulani. Na wakati watakapokufuata utamaduni mmoja wa watu fulani, utawabadilisha watu, watakuwa ni soko ya ziwanda za utamaduni ule. Zakula mtakula zao, nguo mtavaa zao, na kadhalika. Katika mambo mengi mtakuja kujikuta nyinyi ni soko. Na mnapobadilishwa kuwa soko, mwapokonywa kiungo muhimu cha ubunifu. Unakosekana ubunifu katika maisha ya watu wetu, kwa sababu ni watu wa kununua, kutumia. Yaani matatizo. Kwa mfano tu leo kwetu Amu, juzi tukizungumza na baadhi ya watu katika masala ya kuchambua uchumi wetu. Siku zote ukiona jamii yategemea katika uchumi wake kuwetewa, hakuna uzalishaji. Tukirudi nyuma mathalan, utapata hapa kulikuwa kuna ziwanda za kienyeji, kwa kuna ziwanda za kuunda, za kukamua mafuta ya nazi ziwili, Langoni na wapi na Mkomani, bila kutaja watu maji. Hapa kulikuwa kuna masala nyuma, mimi nikiwa mdogo sana siyakumbuki uzuri, masala ya ngamia kukamua ile mafuta mpaka tukipata ile inayoitwa bakae, kwamba ziwanda za kienyeji, lakini kutumia tools ambazo wakati ule zilikuwa ni kama kusema mashini. Hapa kulikuwa kuna mtambo wa soda, pengine vijana leo watashtuka. Kulikuwa kuna mtambo kutengeneza soda. Hapa kulikuwa kuna ziwanda za pamba. Sisi tuko chuoni twasoma tukishona magafaa. Moya katika ile gurudumu la uchumi lililokuwa likisukumwa na kiwanda cha pamba ni zuo kadhaa zilikuwa ni kama factory ya kutengeneza majambi na magafaa ya kuangatia pamba ile. Kwa lugha za kieo, lugha za tenda, chuo chetu kilikuwa ni kimoja kikipata tenda kubwa kutoka factory ya Jineti. Wale waliosoma chuo cha Anisa watajua mambo haya. Tuliwa zizigo kishonwa, vijana wakipata utaalamu, mwalimu akipata income bila ya kutegemea watu, vijana wakipata utaalamu wa kazi na kufundishwa mapema hard working. Hapa kulikuwa kuna ziwanda za tambi na kutengeneza nini? Tambi. Kule ulikuwa ni uzalishaji ambao mimi si mwana uchumi, lakini lau utapata wataalamu wa kiuchumi waweze kukuelezea athari ya kuwepo uzalishaji kama ule na ubunifu kama ule katika kutengeneza uchumi. Leo imekuwa barabara ikikatika siku tatu, siku tatu, kanwa la ndaa limetoa tamia. Hii inamaanisha nini? Watu wamepigwa sanction miaka 40 na hula hufanya kila kitu. Sisi siku tatu ilikuwa tayari kumekosekana chakula kwenye Mungu. Mungu asijalie, lao itakuwa mwezi, lao itakuwa miezi 6, lao itakuwa mwaka, si watu watakufa na njaa. Sasa ubunifu wamalizwa kwa kuoneshwa usasa, lakini usasa ule wewe wauziwa utamaduni wa watu ambao wakubadilisha wewe kuwa ni mtumiaji si mzalishaji. Sitaki kuingia kwenye mada hii, naja tu Kwa nini? Kwa sababu tumekoseshwa moja ninachosema mimi, al-uswa wal-qudwa katika maisha yetu, kielelezo. Leo utasikia mathala, na ni hatari kupokonywa kielelezo, na kuna baadhi ya vitu nitazungumza, naomba isifahamike makosa. Unapopokonywa baadhi ya vitu, unapokonywa historia. Mathalan, tarikhi ya Qur'ani katika mii yetu zisiwani na hapa Amu ni tarikhi haifupishi kwa miaka 30 wala kwa miaka 40 wala kwa miaka 50 wala 100 wala 500. Tarikhi ndefu sana ya Qur'an. Na nikizungumza tarikhi ya Qur'an nazungumza masala ya kuhifadhi Qur'ani, masala ya tajwidi, masala ya mahadhi. Leo watu wamepewa mahadhi mamoya ya upande fulani kama ambao wamesilimishwa juzi miaka 30. Kila inukao kusoma mahadhi fulani mpaka usome mahadhi yale. Yaani ukiwauliza mahadhi haya tunayoyasoma umri wake ni miaka mingapi? Nafikiri miaka 30. Kwa hivyo nyinyi alaka yenu na Qur'ani imeanza kwa miaka 30. Ukari uko wapi? Mahadhi ya kienyeji ya kwenye unumui yako wapi? Ambayo yaonesha tarikhi ndefu ya Qur'ani katika humu. Haikuanzwa juzi na madarisi fulani, ina tarikhi ndefu. Sasa kesho utakuja utampata mwanao na muyukuu hajui mambo kama haya, kwa sababu umepokonywa vitu kama hizi, na mifano ni mingi sana. Sasa hapa ndipo tunapokuja kuna umuhimu wa kuonesha kielelezo katika maisha yetu. Nipige mfano wa mwisho niingie kwenye mada. Leo katika organization za kidini kuna harakati nyingi. Mmoja katika harakati ambao mara nyingi nikiketi na viongozi wa dini au viongozi wa taasisi wayazungumza mambo haya, kwambia kuwa empower walimu wa madarasa au wafanyikazi, mashehe wa dini, kuwa empower. Hii vipi? Nataka tufanye tuk tuk, sijui Honda, tuangalie mpango, tutafute mahonda, tumpe mwalimu Honda, mbali na kwamba yeye kazi asomesha, lakini na ile Honda litakuwa lampa nini? Income. Ama tumpe tuktuk, kwa kwetu tuktuk hazifanyi kazi, itakuwa mambo ya racing boat pengine, ama kitu kingine. Lakini ni mambo mazuri. Suala la kimsingi, tarikhi yetu iko wapi katika kuwa empower mashekhe? Kwa nini twaifinika, twaianza kwenye Honda na tuktuk? Watu wa umri wangu na zaidi ya umri wangu, nataka niulize masuala haya hapa kwetu Amu. Ni walimu wangapi tumewaona henda shamba? Ni walimu wangapi walikuwa wakiea kuku? Ni walimu wangapi walikuwa wana mitambuu? Ni walimu wangapi walianzisha yale unonena biashara ya magafaa ndani ya zuo wakipata income? Na mifano mwaweza kuyakumbuka tena. Hii tarikhi kwa nini yafinikwa? Kwa nini? Kana kwamba mwataka kutuletea fikra kwamba mashekhe katika tarikhi yote hiyo walikuwa watu wa kutegemea kupewa. La, waleo wamekosa mwelekeo ndo wa kutegemea kupewa. Waleo hawao ambao huidai wataka kuleta hizo fikra ndio mashekhe wanaotegemea kupewa. Nyuma hakuna, mpaka walimu wazuoni wameishi, wamejenga majumba, wana income zao. Hawakuja kufanyiwa semina, hawakuja kufundishwa misamiati na wazungu ya empowerment na nini. Walikuwa by nature ya culture yao wayafanya mambo yale, lakini tarikhi imepotezwa. Na hivi ndivyo watu wanapopokonywa utamaduni pole pole.
Sasa hapa ndio tuje katika masala tunapokuja katika siku takatifu kama siku ya kuzaliwa na Fatwimah alayha salam, pana haja kudhihirisha zielelezo zetu katika historia, sawa katika mustawa wa umma mkubwa kama hawa, si wa utamaduni fulani, si wa taifa fulani, wa Uislamu kwa jumla, na hata katika mustawa wa kila umma na kila taifa na kila jamii, kuna watu lazima waoneshwe kama kielelezo. Haya masala niliyazungumza mwaka huu mimi katika hauli ya mzee wetu Said Alwi, umuhimu wa kuwaonesha watu zielelezo. Moja katika kielelezo muhimu ambacho nataka kukizungumzia katika hotuba yangu ya leo, na inshallah nikipata fursa mbele nitazungumza pande nyingine, ni masala ya maina. Hadithi kadha wa kadha zatuambia majina alokuwa nayo akiitwa nayo Nana Fatwimah ni majina yalikuwa yakiongozwa na wahi. Hata jina lake la kwanza Fatwimah, Mtume ameambiwa amuite hivyo, si maamuzi yake. Muyukue al-Imamu Sadiq alayhi salam asema li Fatimata tis'atu asma. Mama yetu Fatwimah alikuwa na maina mangapi? Tisia. Inda Allahi azza wa jalla. Linamaanisha si maina ya mtaani wala ya nini, yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moya akasema Fatwimah as-Siddiqa al-Mubaraka at-Tahira az-Zakiya ar-Radiya al-Mardhiya al-Muhaddatha az-Zahra. Tisia. Na taban tisia ni kwa maana sio hayo peke yake. Takuja insha Allah mbele katika hutuba za mbele tutaje na majina mengine. Leo nataka kusimama umuhimu wa majina. Wazazi huzaa watoto leo katika hilo wimbi la utandawazi, tumekuwa twatukuliwa na fashion ya kutoa maina. Na maina katika maisha ya mwanadamu ndio msingi wa kila kitu. Napenda sana munifahamu, msitukulie ni kitu rahisi hivyo. Kitu cha kwanza alofundishwa mwanadamu ni maina. Kwa nini Mwenyezi Mungu atague maina? Angalia wa malaika walipomwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, mbona wamuumba mwanadamu ambaye enda kuleta uharibifu? Mwenyezi Mungu akawaambia mimi najua msoyajua nyinyi. Kisha akanenaje? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha Nabii Adama maina yote. Kisha akawaambia malaika, ambiuni bi asma'i haulai in kuntum. Ubora wa mwanadamu ulidhihiri kumshinda malaika katika kadhia ya asma ya maina. Kisha ukisoma Qur'ani kuna sehemu kadha wa kadha Mwenyezi Mungu ameingia moya kwa moya kuwapa maina watu wake maalum. Mfano Nabii Isa, malaika waliteremka kwa Nana Maryam kama aya ya Alu Imran inavyotuambia, idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam. E Maryam, Mungu anakupa bishara ya neno lake ambao ina lake hayapata mimba bado, hata mimba haiangii, ina limeze kuteremshwa, aambiwa ismuhu almasihu Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhutubu Zakaria baada ya kunyenyekea muda mrefu kwa Mwenyezi Mungu apate mwana, amwambia ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. E Zakaria, Twakupa bishara ya kijana mwanamume. Wewe utapata kijana mwanamume na jina lake lishapitishwa, ismuhu Yahya, lam naj'al lahu samia, hatujamjalia mfano wake. Moja katika baadhi, kuna tafsiri nyingi kuhusu hii lam naj'al lahu samia. Moja katika tafsiri ya nena, yani hatujamuita mtu jina kama hili kabla ya Yahya. Ndiyo mtu wa kwanza kuamkuliwa Yahya. Ninachokitaka ni kwamba mbingu na wahi unapoingia kati katika suala la ina na ukamuondosha mtu si wa kawaida Zakaria, ukamwambia kaa kando, masala ya kutagua jina ni yetu. Ukamuondosha mtu kama Nana Maryam mtakatifu, kwamba si kazi yako, kazi ya kumpa jina kijana huyu ni kazi yetu. Hii ni atakayekufahamishe kama Muislamu, ina lina athari gani kwa kijana? Lina athari kubwa sana ndugu zangu, na ndipo mahala ambapo pamoja sasa hivi twapigwa. Bwana mmoja bila kutaja amemamkua mwane ina fulani, baada ya shamwamkua anitumia message, anaambia ustadhi, hili neno maana yake ni nini? Mwambia mimi hili neno sampuli sampuli, anza kulisikia, ngoja niliangalie kwenye kamusi. Kama ni neno linao muundo wa Kiarabu. Nikiingia katika kutafuta, kila nikitaka kulilekeza kwenye maana ya bishara mzuri, halina. Halina. Kila maana unayoipeleka ni fali mbovu, hatari. Na je, jina linao athari kwa mtoto? Naam, linao athari. Mpaka Waarabu wanena likulli musamman min ismihi nasibu, kila anayeamkuliwa ana fungu kwenye ina lake. Kuna fungu. Kuna watu Mtume ameingia kwa baadhi ya maswahaba wamezaa vijana, wameshaita maina, akabadilisha. Katika sera kuna wakai kadhaa. Kuna watu Mtume amewabadilisha ina, washakuwa watu wazima. Akamwambia la, usitumie ina hiyo, badilisha, akampa yeye. Kuna watu ameingia akamwambia la, usitumie jina hili, toa, badilisha, weka jina lingine. Hii inamaanisha nini? Kama hakuna athari yoyote, kama hakuna shida yoyote, kwa nini kubadilishwa? Mtume hatembei kwa hawa, wama yantiqu anil hawa illa wahyun yuha. Anachokifanya ameona mambo ambayo sisi hatuwezi kuyaona, ametambua athari ambazo sisi hatuwezi kuziona. Masala ya maina, mmoja katika Waarabu anena min ismika i'rif abaka. Gharibu, kupitia jina lako tutamujua babako. Kwa nini tumujue babako? Kwa sababu we hujitagulii jina. Leo ukizaliwa hata utambui aliyoko duniani. Alokutagulia jina ni nani? Ni baba. Lile jina ulionalo laonesha mustawa wa ufahamu wa babako, mustafa wa utamaduni wake, uzalendo wake, dini yake, yamfasiri yeye ni mtu aina gani. Min ismika i'rif abaka. Mmoja katika wana hikma na maneno hunena haya, jumla ndefu nitawasomea hayo. Asema inna ahabbakum ilaina qabla an narakum ahsanakum isma, kabla hatuyawaona ule tunayempenda ni ule mwenye ina nzuri, na baada ya kuwaona fa idha raainakum fa ahsanukum wajha, ni ule mwenye uso unaong'ara. Na baada ya kuwaona wa idha sami'nakum, na tukizungumza fa athbatukum mantiqa, ni ulimi wenu.
Yani mtu mwanzo huelezwa na ina lake, kisha na uso wake, kisha na nini? Na ulimi wake. Aweza kuwa ina zuri, uso mzuri, akitamka ukatamani ardhi ipasuke ungie ndani. Ulimi mchafu. Kwa hivyo daraja ya tatu inayokueleza wewe utu wako, personality yako nini? Ni ulimi wako. Wa idha ikhtabarnakum, na baada ya ulimi fa ahsanukum amala, ni pale tunapoamiliana na nyinyi tukawaona zitendo zenu ni zizuri. Ama sarairukum, ama ndani ya nafsi, sisi binadamu anena fa bainakum wa baina rabbikum, hayo mambo yaliwao ni Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunawahukumu watu kupitia zipimo zingapi? Zinne: ina lake, uso wake, ulimi wake na nini na zitendo zake. Hapa na napenda kuwafahamisha wazazi, masala ya kumtagulia jina mtoto wako si masala ya khiari yako, ni katika sehemu ya dini na wajibu zako kama wajibu nyingine, ambao hichi kitu watu hawakijui. Hadithi tungu mzima zatwambia haki ya kwanza ya kijana kwa mzazi wake, hususan baba ndio mwenye haki hii, ni vipi atamtagulia jina la kustahiki yule kijana. Ni haki. Na tukizungumza haki ni kama vile tunazungumza haki ya mke kulishwa. Kwa hivyo ukitomlisha utapata nini? Madhambi. Yani tunazungumza wajibu. Ni kama vile tunavyozungumza haki ya mke kumtii nani? Mumewe. Kwa hivyo akitomtii amefanya nini? Ni kama vile tunavyozungumza haki ya kijana kuwatii wazee wake. Kwa hivyo ni katika madhambi makubwa. Sikwambii madhambi. Ukisoma madhambi makubwa, kwanza ni al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Pili ni nini? Huququl walidain. Baada ya Mungu, dhambi ya pili kubwa ni mtu kuwaasi wazazi wake wawili. Kwa hivyo kama vile kuwatii wazazi ni haki, na haki ya kwanza kwa mzazi kwa mwanawe ni kumwekea jina linalostahiki. Al-Imamu Ali alayhi salam amepokewa akinena, wa haqqul waladi ala alwalidi an yuhsina ismahu wa yuhsina adabahu wa yuallimahu alquran. Hatari. Penda sana tusimame na hii hadithi. Haki ya kijana kwa babake, walid, ama tuitukue walidi ni mzazi, kwa mzazi wake, mambo matatu. Kwanza, sio ampe jina, an yuhsina ismahu, ampe jina zuri. Si masala an yusamihi, an yuhsina, amtagulie jina zuri. Kwa hivyo kumtagulia jina baya kijana ni katika kukiuka haki za mzazi kwa mwanawe, utakwenda kuhasibiwa siku ya Kiyama. Hii ni nukta ya kwanza, an yuhsina ismahu. Pili, wa yuhsina adabahu, amfundishe adabu nzuri. Wazazi, dauri letu katika kuwalea vijana, kuwafundisha adabu limekosekana katika jamii. Tumewatia watu wa kuajiriwa, na hapa ndipo mahala pamoja tumepotea. Mtoto amefika miaka 4 5, ndio wakati wa baba kumfundisha ule mtoto ndani ya nyumba na mama. Ni kazi yao, si kazi ya mwalimu. Ndio mtoto amepekwa nasari, sijui amepekwa wapi, amekuwa kulipiwa watu wa kumfundisha adabu. Na ndio ule orientalist mmoja ana mithali yatembea sana kwenye mitandao, asema ukitaka kuvunda umma ama ukitaka kuvunda ustaarabu, vunda ngome tatu. Kwanza mama. Mama anamaanisha nini? Yani malezi. Mtoe mama katika kazi yake ya kulea ndani ya nyumba, weka badala yake watu wa kuajiriwa. Tutamtoaje mama?
Atakuja haki za wanawake, mwanamke sijui kadhaa, lazima afanye kadhaa. Wanawake wanakuwa wako nde henda mbio na wanaume wako nde, nyumbani ni yaya, ni kampuni. Utoa mayai tukipasua, tukiwapa kampuni wakie. Tarajia hicho kizazi kitakuwa ni fotokopi ya nani? Nasema mvunda nafasi ya mwanamke katika familia. Pili asema mvunde mwalimu. Mweke mwalimu ni kama mtu kioja katika jamii, kwa sababu baada ya nyumbani mtoto ndio aenda kwa mwalimu, sio aanzishwa kwa mwalimu, aanzishwa nyumbani. Tatu ni haya lazima wapokonye kielelezo, wafanye watu wale watu wakubwa katika jamii zao wote ni watu hawana maana. Kielelezo katika uongozi wa kidini, kielelezo katika uongozi wa kisiasa, kielelezo katika wasomi. Wafanye watu hawa hawana thamani kwenye jamii ile. An yuhsina adabahu. Pili. Tatu, wa yuallimahu alquran. Ni jukumu la wazazi kabla ya mwalimu, mwana afundishwe Qur'ani ndani ya nyumba. Suala sisi twajua, ndo mtihani sasa. Ukisoma tarikhi za wanazuoni wa zamani, hata huku kwetu, hata Arabuni, ukianza biografia yake utamsikia qara alqur'ana ala abihi, qara alqur'ana ala ummihi, qara alqur'ana ala khalihi, ala ammihi, ala khalatihi, ala akhihi alakbar. Bas, tasikia masomo yake ya kwanza ya Qur'ani amesoma kwa nani? Kwa babake, amesoma kwa mamake, amesoma kwa shangazi yake, amesoma kwa bibie, amesoma kwa nduye mkubwa. Utapata hatoki kwenye fremu ya nini? Ya familia. Bali zaidi ya hapo, wengine utapata wahadhara almabadi alawaliya lilughati alarabiyya wa kadha inda abihi, inda akhihi, na akasoma misingi ya kwanza ya dini na ya lugha ya Kiarabu ndani ya nyumba. Apekwe chuoni. Wa yuallimahu alquran. Katika baadhi ya hadithi aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaambiwa ya Rasulullah, ma haqu ibni hadha, huyu mwanangu ana haki gani kwangu? Na nafikiri ni Jabir, hadithi ya mpokewa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, katika masahaba wakubwa watukufu. Amuuliza, ya Rasulullah, ma haqu ibni hadha, mwanangu huyu kwangu ana haki gani? Mtume akamjibu akamwambia, tuhsinu ismahu wa adabahu, mpe ina nzuri na umfundishe adabu nzuri. Ni jukumu lako. Mbali na dini, majina yanaeleza utamaduni wa watu. Kuna rafiki yangu mwa upiga mayowe sana na sitaki ifahamike vibaya. Leo sisi tuna mitaa kule Kandahar, sijui Kashmiri, ha? India, Bombay, sio? Kuna ni magodoroni pia. Mtu akija kisikia maneno haya yana alaka gani na utamaduni wetu? Kama ni zitu zimetoka irtijala, hakuna watu walioketi mitingi wakanena hapa sehemu tupaite kadhaa. Leo huku muhini tena katika mikaa inayoitwa Old Town, kuna baadhi ya mitaa kwa kule kwa ina maina ya Wameru, maduka ya Wameru, ile ya kumuingilia mtu, lakini mitaa kwa na maina yake, kisima cha Ndiani, sijui Usita wa Kamba, na ni maina yarudi kwenye lugha ya Kiswahili, yaelezea baadhi ya tarikhi ya pale. Unapoambiwa kisima cha Ndiani utataka kufuata kilikuwa kuna nini, kisima vipi. Unapoambiwa Usita wa Kamba, usita ndia, Nini kaitwa usita wa kamba? Kuna alaka gani? Kuna tarikhi gani? Kuna kamba gani zilikuwa zikifanywa? Twarudi pale kwenye factory niliwaambia mwanzo. Kija ukiambiwa leo Mabatini, nini maana Mabatini? Ndio ile ya kuliwa ujua kali, farasi wawili. Unaziona ni zitu za kawaida hizi, lakini ile inayoitwa hawia, identity ya umma, identity ya jamii, kitu cha kwanza kinachokueleza ni maina yanayotumika, maina ya watu, maina ya sita, maina ya mitaa, maina yanayoandikwa kwenye magari na maneno, na kwetu ni majahazi, yote ya reflect identity ya watu. Naweza kuongea ukafikiri tuko Jamaica, ambazo ishara nyingine si ishara mzuri. Paka maina unauamkua poti yako, punda wako, gari yako, kidau chako, racing boat yako, hayako kwenye uamuzi tuitolee tu maina tutakaye. Lazima tujali tarikhi yetu. Hizi zita tunazopigana leo zisikome, mimi nanena mara nyingi, zisikome kwenye ukombozi wa kisiasa, ziwe na ukombozi wa kitamaduni, wa kukomboa lugha yetu, wa kukomboa maina ya maeneo yetu ambayo ndiyo yaeleza historia yetu. Leo utasikia mtu actress India huko, actress wapi kule, kuna hizi zipindi siku hizi za China, siku hizi za wapi zingine series hizi, ametoka first time mkuu wa mwana, kuna alaka gani shika na hiyo wayaona ni mambo ni ile modern, nataka usasa, na jina lile likitajika pale mtaani latajika kwa jina la kisasa. Wengine wanakuwa kwa vijana maina hata yafasiriki, subhanallah. Ala kulli hal, hapa ndipo mahala hapo nataka kupazungumzia katika somo moya ambalo tunataka tulisome katika siku hizi za mazazi ya Nana Fatwimah alayha salam, ni masala ya maina, sawa kwa vijana zetu, sawa mitaa yetu, barabara zetu, zitu zetu zote, ni maina ambayo yataoana na dini yetu, yatareflect itikadi zetu, yataoana na utamaduni wetu, yatareflect historia yetu na uwepo wetu wa maeneo kama haya. Nimalize khutba yangu kwa kadhia mbili zile zinazoshikana zilizoko katika mui, masala ya taa na masala ya mai. Taa hali taabani na mai simande mwenye kunena Allah yarham, ile inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Lakini nukta ya kwanza ya kimsingi tangu nyuma, na si kwa masala ya mai tu na masala ya taa, serikali au hizi kampuni ambazo zasimamia mambo kama haya, mara nyingi katika kuamiliana na sisi, kitu cha kwanza kunakuwa na upungufu wa uwazi na kuflow information inavyotakikana. Hii ni nukta muhimu sana, kwa sababu sisi ni wateja, kwa lugha za kieo twalipa. Masala mnavyolipa yawatosha hayawatoshi, hiyo haituhusu sisi, sisi twalipa. Na kama walipaji tuna haki ya kupata information ya uwazi na ya usawa vile ilivyo. Na tangu nyuma mambo haya, tangu huko nyuma tulipokuwa na majanareta tukenda mbio, kukifanywa maandamano, tatizo kubwa, hakuna kiongozi yoyote atatoka rasmi azungumze na wananchi, hata kama ni press nini, awaeleze wananchi kwamba kuna tatizo, tatizo lenyewe ni A, B, C, D, E. Hii haya ndio matatizo. Ni haki yetu kupata information, si huduma. Unapotoa information itakusaidia wewe na itatusaidia sisi katika kusaidiana kutatua tatizo. Ni nukta muhimu sana, kwa sababu sisi twaweza kuwa twapekeshwa tu na maneno ya barabarani, na ni haki yetu tupekeshwe na maneno ya barabarani.
Kwa sababu gani? Hakuna right information inayotufikia. Sasa itakapokuwa hakuna right information, zitakazokutembea zitakuwa ni zipi? Ni propaganda. Na siku zote tukitembea kwa propaganda hatutokwenda exactly kwenye suluhisho linalotakikana, tutabaki kurushiana mawe. Kwa hivyo sawa serikali kubwa katika masala ya taa na serikali ya kaunti katika masala ya mai, ni wajibu mutoke wazi, mutueleze tatizo ni nini. Na lawezekana kuwa tatizo ni kubwa kuliko nyinyi, mwahitaji msaada wa jamii. Na yawezekana kwamba tatizo ni uzembe fulani ulioko katika idara fulani, pahitaji kupigwa msasa na kadhalika. Hii ni nukta ya kwanza ambayo mara nyingi katika mapambano yetu, katika matatizo kadha wa kadha, si haya tu, tatizo hakutoki information. Na ukijaribu kuwasiliana na wakubwa, wewe ni mchokozi, wewe ni kadhaa. Hii siasa hizi sasa kaziondoshe jamani, kwa sababu masala ya mai na masala ya taa ni uhai wa jamii, wa kiuchumi na wa kila kitu. Hakuna untouchable. Na hakuna serikali itakwenda bila upinzani. Lazima kuwekwe nafasi ya upinzani, na ni lazima kuwe na nafasi ya maoni ya watu wengine, kwa ila tutakwenda kwenye udikteta. Pili, katika masala yote mawili, narudi pale pale, kulingana na habari zinazotembea barabarani, kwa sababu mpaka sasa hatuna right information kutoka kwenye kinywa cha wahusika, ni masala yahusiana na security. Shida kubwa inavyoonekana inahusiana na security. Na narudia, kulingana na habari zinazozungumzwa barabarani ndizo tulizonazo. Security kwa mustawa wa juu, ile minara iliyopigwa ambayo ndio ilikuwa ikileta main ule moto wa wenye nguvu, na sasa kumekuwa kutumiwa magogo yale ya zamani na tafsiri ndefu. Na ukirudi hapa waambiwa ni masala sijui waya ujepwa, sijui nini mashini uvundwa, yani kwa ufupi ni nini? Ni security. Sasa ikiwa tatizo ni security, ni jukumu la nani kukabiliana na tatizo hili? Ni lazima kila mtu atukue majukumu yake. Unapokuwa kwenye position inamaanisha kuwajibika na yanayokuhusu. Na ikiwa narudi pale pale, ikiwa masala ya security, habari pia tunazungumza kuhusu habari, ukenda ukizitembelea hizo zisima sijui ni 30 na ngapi, 34, na masafa baina ya kisima na kisima, tuzungumza pengine masala ya kilomita kadhaa. Itisha stakeholders wamui, kaeni, liwekeni tatizo kwenye meza, yapeni nafasi mabongo yachangie. Vipi tutaweka security? Vipi jamii itahusika? Kwa sababu masala yanavyoonekana ni hatari zaidi ya security ya kukatika mai. Ni zitu ziko open kule, kwaweza kufanyika kitu chochote. Yani kwa ufupi narudi pale, ni lazima kuwe na information, proper information itolewe na wahusika na kuwahusisha jamii katika kukosoa na katika kutoa mawazo kwa minajili ya kufikia kwenye nini? Suluhisho muwafaka ambalo litaweza kutatulia matatizo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.